Niambie habari za huko.
Nzuri, za kwako?
Safi.
Mpenzi wangu, mimi ndo nimekuja, tuzungumze.
Tuzungumze nini tena?
Unafikiri utani? Ni kesho unaolewa.
Unapenda kuolewa? Hebu njoo.
Asante Masunga, mimi najiandaa kuondoka.
Asante wewe, maana nahisi hili litakuwa penzi letu la mwisho.
Kwa nini?
Si unajiandaa kwenda kuolewa?
Si tulishazungumza. Mimi hata kama nikiolewa penzi letu tutaendelea kama kawaida.
Ah, hapana. Mimi mapenzi ya kushare siwezi. Wewe kama umeamua kuolewa, na mimi basi.
Masunga, lakini mimi nakupenda wewe na unajua hilo. Naolewa basi tu.
Unajua mimi sijui kwa sababu unaolewa kwa sababu gani? Kwa sababu ya mapenzi au kuna kitu ambacho kimejificha ambacho mimi sikijui?
Alhamdulillah imefika ile siku tulongojea, yani mashallah umeumbika, nimeishi hamu kukuangalia, yeah. Walokutaka zamani kwa leo imeshakuwa tule tule, wasopenda kutona hivi leo napite kule toka zamani.
Swaiba, inatakiwa tuvae suti kali.
Geuza mgongo
Sana. Unajua tena siku yenyewe muhimu sana.
nisikupe mawazo msongo,
Unitunzie, nakupa sana, unitunzie, unitunzie, muda wangu nitunzie.
yeah. Nakutunzia mama,
Ngoja. Wewe nenda tu. Mimi siwezi kuwa na mke wa mtu.
No, Masunga, kama unielewe mimi leo nalala hapa hapa na hiyo kula hakuna.
Utajua mwenyewe, mimi siwezi kuwa na wewe tena. Na unajua tangu awali nilikwambia kuhusu maisha yangu. Na mimi nikajua kwamba wewe ni wangu. Kumbe ulikuwa unanificha tu. Ah, mimi siwezi tena.
mawazo msongo,
Unitunzie, nakupa sana, unitunzie, unitunzie, muda wangu nitunzie, unitunzie, tango langu nitunzie, unitunzie, muda wangu nitunzie.
yeah. Nakutunzia mama, mimi nakupenda sana we, wewe ndo kipenda roho, yeah. Milele niwe na wewe.
Swaiba, ngoja nitokee hali wife hapa kidogo.
Si bora ungeendelea kunificha kuliko kuniambia, au umeamua kuja kuniumiza moyo wangu?
Hapana mpenzi.
Unakumbuka lakini tulivyoanza mapenzi yetu na ahadi zetu?
Karibu sana.
Asante.
Jisikie tu uko nyumbani. Jisikie kama uko nyumbani. Usiwe labda na wasiwasi wa nini, sawa? Unajua kuna watu wengine huwa wanapenda sana kuweka picha ambazo sio zao kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo na mimi wasiwasi wangu mkubwa nilikuwa nafikiri kabisa kwamba hii picha ambayo naiona huku na mtu ambaye tena kukutana naye ni watu wawili tofauti. Lakini nimeshindwa kuamini. Niliokuona kumbe ndio wewe, hujabadilika, uko vile vile, rangi ya picha ndio ile ile. Karibu sana. Jisikie kama uko nyumbani.
Asante.
Maswala ambayo alikuwa namuona kwenye picha, sasa hivi sio yule. Sema kama ilivyo. Eh. Ah. Hivyo ulisema unakaa maeneo gani?
Kigamboni.
Ah, Kigamboni. Ah. Pokea simu.
Halo. Wife. Uko wapi mke wangu?
Kwa shangazi.
Ah, sawa. Sasa mimi ndio natoka mjini hapa kufanya manunuzi ya mwisho. I wish ungekuja kuniona nitakapotoka.
Nitakuona kesho.
Itakuwa surprise. Lakini mke wangu, mbona unaonekana kama haupo sawa?
Hapana, ni uchovu tu na mawazo ya harusi.
Nakupenda sana mke wangu.
Asante.
Wewe nenda tu, usije ukavunja ndoa yako wewe.
Hapana. Yaani kama hutonielewa, mimi hapa siondoki na hiyo ndoa bora sitaki.